Na viongozi wote wataongea. Kwa hivyo nyamaza, hold on your horses, cheer whoever you want to do so, but in calmness. Tunaelewana? Kabla sijaendelea mbele, tupigie wale watu walituimbia wote makofi tafadhali. So kwa hiyo heshima, na tupatie wageni wetu wote heshima. You are not doing them any good by shouting to each other. So kwa hivyo mi nataka kuchukua nafasi hii nirudishe sasa hii orodha kwa upande ya viongozi wanasiasa waanze kuongea. Na nitaka kumkaribisha hapa the minority leader, the Honorable Modo, aje aanze hapo. Baada ya kumaliza na wenzake aende kwa MP wa Turkana Central. Pigieni makofi akija. Asante.
Matang Turkana, Matang Turkana, Matang Karikok, Matang Karikok, Matana Potikan, Matana Potikan. Bwana asifiwe. Bas, kwanza tunataka kwanza tuelewane. Kwanza tuelewane. Na kabla sijakaribisha wale waheshimiwa kutoka kwa bunge letu la Turkana, nataka kwanza tuelewane venye county secretary amesema. Tumekuja hapa kwa sababu ya hafla ya kitamaduni na viongozi wetu wote wako hapa. Tunatambua uwepo yako former Prime Minister mzee wetu Raila Odinga, tunatambua uwepo wako pamoja na wabunge ambao uko pamoja na wao. Lakini kabla hatujaanza mazungumzo, tunataka kusema mapema, viongozi wote wakiwa hapa, ningependa kusema tunaomba heshima. Tunaomba nini? Tunaomba nini? Kwa viongozi wote. Kwa viongozi nini? Tunasema hivyo kwa sababu shida ambaye iko Turkana, shida ambaye iko wapi? Haiwezi ikasuluhishwa na mambo ya machama. Haiwezi ikasuluhishwa na mambo ya machama. Shida ni mingi. Mheshimiwa Gavana ambaye ni mgeni wa heshima wa hii hafla, pamoja na viongozi wote ambao wako hapa, mimi ndio Lomodo Lokale Samuel, MCA wa kutoka kule Lokichar, na nilichaguliwa kwa ile chama, kama watu wanataka tuseme chama, chama nilichaguliwa naye ni ya Jubilee, na mtu ambaye nilimpigia kura ni Raila. Na mheshimiwa gavana wa hii county na Potikan alipigia Raila kura sawa na venye wewe ulipigia Raila kura. Tulieni kidogo, si tunataka tufanye mambo mzuri leo. Kuna mtu kura yake ilikuwa kidogo kushinda ya mwingine? Si wote tulichanga, lakini tunataka kujua matokeo ya si tulimaliza kupiga kura? Si ni matokeo ya kura tunangoja? Hiyo tu. So tutulie. Wacha nichukue nafasi kwa heshima yako Mheshimiwa Gavana, nitambue wale MCAs ambao wametoka mbali. Tuko na MCAs ambao wametoka nje ya nchi nje ya kaunti ya Turkana. Na jana wakati rais wa nchi alikuwa hapa, hawakupata nafasi hata ya kujulikana, na wamekuja kwa sababu ya hafla ya kitamaduni. Ni mzuri tuwajue. Wacha nimtambue mheshimiwa anaitwa Songkok kutoka kule Uasin Gishu County Assembly. Tumpigie makofi, ndio yule. Yeye ndio whip wa majority kule Uasin Gishu. Nataka pia vile vile nitambue mheshimiwa Isaac Tamogei kutoka kule Uasin Gishu.
Yeye pia ni deputy whip, tumpigie makofi, yuko hapa na alikuja kwa sababu ya hii hafla. Nataka kumtambua pia Mheshimiwa Kerin, chairman ya mambo ya utamaduni kule Uasin Gishu, ndio yule, tumpigie makofi. Nataka pia nimtambue Mheshimiwa Bishop Kimayo, anatoka kule Uasin Gishu, ndio yule, tumpigie makofi. Nataka pia nimtambue Sato kutoka kule Uasin Gishu, ndio hiyo, tumpigie makofi wananchi. Alafu tuko na Yego kutoka kule pia Uasin Gishu, tumekutambua. Tuko na waheshimiwa wetu jirani ambao wanatoka kule Isiolo. Tuko na waheshimiwa wawili, karibuni waheshimiwa. Na huyu mheshimiwa tangu amekuwa akikuja kwa hii hafla. Tuko pia na Mheshimiwa Serem, tumpigie makofi mahali yuko. Tumemkaribisha huyu wa Isiolo kwa sababu yeye ni Mturukana na amechaguliwa akiwa kule Isiolo. Wacha alete habari ya Waturkana kule Isiolo. Tumpigie makofi.
Mheshimiwa gavana wetu Jeremiah Napotikan ambaye pia ndio president yetu ya jamii ya Turkana Nation kwa jumla, Right Honorable Raila Amolo Odinga, all protocols observed. Ejokoto dangu Turkana. Ejokoto naba. Alagi atalima kutoka pe lakini anere nga saki ane loka toka nga Nicholas Dadi. Yeye pia aweze kusema kwanza, kwa sababu mimi ni senior kutoka kwake, nataka kumpatia nafasi kidogo. Mheshimiwa Dadi, karibu.
Na Jogathi Turkana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Nicholas Lorot. Mimi ni majority whip katika kaunti ya Isiolo na nimechaguliwa town, ward ya town. Your Excellency Governor Lomorukai, Governor of County of Turkana, Your Excellency retired Baba na waheshimiwa wengine ambayo wameandamana naye, tuko na wajumbe. Mjambo wote. Yangu nitaongea kwa ufupi. Hii ni mara yangu ya pili kufika hapa kaunti ya Turkana. Najua hapa ndio mali wazazi wametoka. Arayong Ebilait kutoka upande ya Lokichar huko, wazazi walitoka huko. Kwa hivyo yangu ni kuleta salamu za Isiolo. Mumepokea? Tuko na Waturkana huko Isiolo, tuko na mjumbe, tuko na deputy governor na 2 MCAs. Kwa hivyo hiyo tunasema second county. Hii ndio the first county ya Turkana followed by nini? Isiolo County. Kwa hivyo tuko huko tunawakilisha. Yangu ni moja, ni kusema tuko na governor ambaye tunamheshimu. Ni kwamba tunataka kusema ashikilie Waturkana kokote Isiolo, katika Kenya. Tuko wengi sana. Na governor tunakuomba ushikilie Waturkana, unganisha Waturkana. Kura yetu tuweke katika debe moja ndio tuweze kuwa na bargaining power katika nchi ya Kenya, kwa sababu kura tukiwa tunapiga nusu nusu haitaweza kutupatia bargaining power. Na ndiposa tunasema tunataka hiyo umoja ya kushikanisha jamii yetu iwe kitu kimoja. Tuko na numbers ya kutosha. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, mimi yangu itakuwa ni machache. Tunashukuru kwa sababu mimi kila wakati mimi nakuja Tobong'lore. Hakuna wakati ambaye nimemiss Tobong'lore kwa sababu napenda jamii yangu ya Waturkana kila wakati na mahali walipo. Ile moja tu ningekuambia Mheshimiwa Gavana, wewe ndio rais. Sisi tunajua kwamba Kenya iko na rais ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini kwa sasa hivi wewe ndio rais ya Waturkana mahali kokote walipo. Kwa hivyo sisi tunakuomba mahali Waturkana wote wako, Mheshimiwa Gavana, tuunganishe sisi, kwa sababu tulikosa kiongozi ambaye aliweza kutuunganisha hata wakati ya siasa. Kwa hivyo tunaomba uchukue hiyo jukumu mahali Waturkana wote walipo, Mheshimiwa Gavana, uunganisha sisi mahali wewe utasema sisi tuingie, hapo ndio sisi tutaingia. Wachana hii kelele kelele kidogo kidogo, mimi naona mahali wewe unasema sisi tukanyange, hapo ndio sisi tutakanyanga.
Mheshimiwa Gavana, ikijulikana ya kwamba msaada wetu unatoka kwa serikali, mimi nashukuru vile wewe umeingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ushikilie hapo, kwa sababu wewe ukikaa katika upinzani jamii ya Waturkana hawatafaidika. Kwa hivyo sisi tunaomba ushikane na Mheshimiwa Rais. Ikifika wakati ya kura watu wataamua wataenda wapi, lakini kwa saa hii shikana na Mheshimiwa Rais ufanye kazi, Waturkana wapate title deed, wapate kazi, wapate huduma kwa serikali na Kenya iendelee mbele. Mheshimiwa Gavana, kwa jamii yetu wa Turkana ningeomba tu ya kwamba tuweze kuweka amani katika boda zetu na majirani yetu. Hata kama jamii ya Wapokot kidogo tunagongana, Mheshimiwa Gavana, tungeomba vile tuliambia jana Rais, Mheshimiwa Gavana, mweke, kwa sababu kila wakati sisi pia tukiwa mbali inakuanga uchungu wakati tunaona kila wakati sisi jamii ya Waturkana tunalia. Tumelia wakati ya Mheshimiwa Uhuru, sio tena kitu ya maana tulie tena wakati Mheshimiwa Ruto ako katika uongozi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, vile umeshikana na Mheshimiwa Ruto, tunaomba jamii yetu wa Turkana mara hii wapumzike, wafanye maendeleo mengine. Asante sana Mheshimiwa Gavana.
Haya, tupigie mheshimiwa makofi. Wacha nichukue nafasi nikaribishe waheshimiwa kutoka bunge ya kaunti ya Turkana. Hao ndio waheshimiwa wa hii kaunti. Siko namna hiyo? Bas, wacha wasimame waheshimiwa, karibuni tuwatambue kwa majina, alafu viongozi wa bunge ndio watazungumza ili tumkaribishe mbunge, alafu program iendelee hapo hadi wakati governor ataendelesha. Waheshimiwa MCAs, si tuwapigie makofi mahali ambapo wako wakuje tuwajue. Sawa. Aya, tulisema tuheshimiane, tulisema tufanye nini? Very good. Aya, Waheshimiwa MCAs, kujeni tujulikane, tujulikane. Mheshimiwa Governor ambaye ni mgeni wa heshima, kwa ruhusa yako, hawa ni viongozi wa hii kaunti, wako na midomo ya kujizungumzia na wanaweza mahali ambapo wametoka. Mheshimiwa wa town, sema jina lako.
Bwana asifiwe. Ekura Yesu kipuroe. Emujina leo anibomoi. Apatari leo anibomoi. We. Adhaki alimu ni bere na sitaogopa kusema mimi ni UDA na mimi ni MCA wa UDA. Governor na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naogopa Mungu na sitima. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia, kwenda huko. Anastahili kukaribishwa kama babu kwa hii area. Hii ni kitamaduni inafanyika ya Waturkana. Wajaluo na Waturkana ni kitu moja. Wamekuja kwa utamaduni. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi nakuheshimu kama babu yetu. Lakini mimi Mturkana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno kuliko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi Waturkana tulikupenda kama Yesu, na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana amehangaika, wewe hujawahi pea nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapea nomination.
Badala upea school nomination unapea msichana yako. Hao vijana wako na tabu, wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda, hatukuchukii, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto, tunapenda Ruto kwa sababu alipea Ekwee Ethuro kiti, akapeana viti. Hata kama mlikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako, wewe utuandiki sisi? Wewe hakuna siku Mturkana amepata nomination kutoka kwa UDA ya governor, ya MP, ya senator, hatujawahi pata, hata ya mbunge. Hata kama mimi sijapigia wewe kura, hodi inua Mturkana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi ndio mnawakunyisha. Mimi siogopi, mimi naogopa Mungu na sitima. Napotikani ametukutanisha, na vile Napotikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya Napotikani na sisi tutafata Napotikani. Napotikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee. Na vile tena Napotikani alikuwa URP. Napotikani alikuwa URP akiwa MCA. Nyatubiang. Na mpaka nikuambie baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hao walipelekwa asubuhi mahali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Mturkana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Museimana ameteseka na wewe ndio huyo yako mashinani anateseka, wewe hujampeleka. Nikimalizia, tunakukaribisha kama babu. Ingia kama babu. Nikiambia huyu kijana we mheshimiwa kutoka Kitale, mheshimiwa kutoka Kitale, nenye kubolele komuche mubolele Raila muliko akupe awe Baturkana bisala. Efwe khwenya bisala, efwe sekhuli bandu nenyo mububeya tawe, bali Baturkana bachinga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe. Hey, Joka. Mimi naitwa Mheshimiwa Chris Kobia, mbunge wa kuteuliwa wa kusimamia waliotengwa na jamii, na nashukuru sana Bwana Governor, First Lady, kiongozi wa mrengo wa Azimio. Ningetaka pia kumtambua katibu mkuu wa chama changu cha Jubilee ambacho kimeniteua katika.